Mbosso, nakuaje sasa?
Shwari bro.
Tumetoka kusikiliza album ya Romy Jons na leo imezinduliwa rasmi. Una nini cha kuzungumza?
Mawe tumesikia kuna magoma mengi makali. Nafikiri pia RJ katupunja, kuna baadhi ya vitu katuficha, kuna mawe mengi ambayo mimi nafahamu leo hajapigwa hapa. Nafikiri ametokea kwa ajili ya kukutana nayo kwenye album. Albamu nzuri imekamilika na nyimbo tofauti tofauti. Ina nyimbo za kushirikisha wasanii tofauti tofauti wa ndani na nje ya Tanzania.
Hiki ni kitu kubwa ambacho kimefanyika hapa leo. Wasanii wote wa WCB wamekutana hapa, lakini wadau wengine na sisi wenyewe tupo hapa. Na wewe vile vile nakumbuka ulishaahidi kwamba mwaka huu unatoa album. Hii inakupa mzuka ama inakuinspire kiasi gani?
Of course inanipa motisha kwa sababu unaona maandalizi ya albamu yanavyokuwa. Ukiachilia hivyo na muda mchache kuelekea kwenye albamu yangu. Kwa hiyo najaribu kufikiria sehemu gani kumelegea nikakazie, vitu gani ambavyo natakiwa ni viswitch. Unapokuja sehemu kama hizi unajifunza kitu cha kuongeza kwenye kazi yako labda na kwenye albamu yako kwa jumla. Hicho naweza kusema.
Album labda so far kuna watu ambao umewashirikisha nje ya Tanzania?
Sitaki kuwa na haraka sana na hilo la kusema kwamba nimemshirikisha nani na nani, lakini naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu albamu yangu inaweza kuwa moja ya albamu bora ambazo zinaweza zikaja kupendwa na watu wote ambao wanapenda muziki wa Bongo Flava, na muziki ambao una maneno ya Kiswahili na maneno tofauti tofauti. Nafikiri pia Watanzania watarajia kusikia moja ya wimbo wangu ambao aina ya muziki ambao pengine hawakuwahi fikiria siku moja kama naweza fanya. Kwa hiyo wanaweza kupata ladha tofauti tofauti pia.
Muziki gani, umechana ama umeimba Kiingereza?
Usiwe na haraka. Usiwe na haraka.
Okay, sawa. Najua mashabiki zako, watu wengine wamekuwa nakufuatilia muda mrefu sana Afrika na East Africa kiujumla. Labda mwezi album ambayo itatoka?
Nafikiri tuache uchaguzi upite. Tuendelee kukazia mawe ya kujitosheleza. Nafikiri utapata moja albamu bora kabisa kwenye mwaka huu 2020.
Okay. Moja ya kitu ambacho nataka nikuulize Mbosso na uniambie leo, ni mtu ambaye umekuwa wewe haueleweki sana tukija kwenye engo ya mahusiano. Utaposti, utaandika, lakini ni ngumu sana kumfahamu Mbosso yupo kwenye mahusiano ama hayupo. Na naona sasa hivi na baby mama wako mko kama mko safi, lakini muda mwingine kama mambo hayaeleweki. Mbosso status yake inasomaje? Yuko single, yupo kwenye mahusiano?
Kuhusu mabibi mama zangu ni kutoa wasiwasi na mahusiano mazuri wote. Tunawasiliana vizuri, tunajenga, kila kitu kiko kwenye mstari. Sina haraka sana kuweka wazi mahusiano yangu. Sina haraka na hiyo. Yakiwa yamejitosheleza kwa wazi basi yatakufikia hata wewe. Yeah.
So for now yapo chini ya carpet.
Acha yabaki hapo yalipo.
Kitu gani unakiogopa sana kwenye ulimwengu wa mahusiano?
Vingi au vichache nishakutana navyo, kwa hakuna ninachokiogopa, ila naogopa kumuumiza mtu. Yaani ni mara kumi mtu umweke kwenye position ambayo afahamu kama wewe upo kwenye nafasi gani. Usimdanganye unampenda, yani kwa sababu najua jinsi mtu ukiumizwa au ukidanganywa. Nishaumizwa. Ndio maana nikisema naogopa kumuumiza mtu basi namaanisha naogopa sana kumuumiza mtu yeyote ambaye ananipenda. Yaani mara kumi nimwambie ukweli kuliko nikimuongopea. Yaani uongo unahitaji nguvu sana kuulinda, lakini ukweli yani ni mchongo rahisi sana. Unajua uongo kanuni yake usisahau ulichokisema. Hiyo ndo kanuni ya uongo. Yaani kama umeongea uongo jana, leo usisahau. Ukikosea tu umefeli. Kwa hiyo mimi siwezi kuuchunga uongo, ndio maana siwezi kuwa muongo. Napendaga niwe mkweli.
Kwenye nyimbo zako najua watu wanakusifia kama ni mtu ambaye unajua sana kubembeleza, kuimba mapenzi vizuri. Wimbo gani ambao uliandika kwa feeling, kwa maana ilikutokea ni true story?
Kwenye mapenzi ya kupenda,
Yeah, kwa wewe mwenyewe ulishakutokea wimbo ukauandika kutokana na kile ambacho umekipitia.
kipindi naandika Ni Pepe nilikuwa kwenye mapenzi mazuri sana. Wimbo wangu wa Ni Pepe. Kipindi naandika Nadekezwa nilikuwa nimeachwa. Moja ya wimbo wangu ambao unaweza ukawa na historia kubwa kwenye maisha yangu ya muziki ni project yangu inayofuata ambayo naenda kuishoot usiku. Yaani saizi kwenda saa 10 alfajiri silali, yani hapa ndo naenda huko Kigamboni, tunaenda kuanza kushoot na director Ken.
Wewe ulali.
By saa 10 tunaanza kushoot alfajiri. Kwa hiyo saizi naenda kuchukua two bags tunaondoka. Ni wimbo ambao utakuwa na historia kubwa sana maisha yangu ya mahusiano. Ndio maana leo hii watu wameshangaa kwa nini na hizi.
Umepaka aina nini?
Yeah, hizi ni piko. Lakini hizi ndo zinaenda kuzungumza video nzima ya wimbo wangu ambao naenda kushoot kesho. Yaani najua utajiuliza kwa nini sasa unapaka hii inahusiana na nini? Lakini kupitia video yangu utanote kwa nini niliamua kufanya hivi.
Ni video ambayo itatoka hivi karibuni.
Of course yes, nikimaliza kushoot tu itawafikia watu. Yaani ina story moja nzuri sana, I hope utapenda. Yeah.
Sawa, umekuwa disappoint kwenye kazi zako na mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao tuna hamu kubwa sana ya kusikia kinachokwenda kufanyika, sio?
Asante sana.
Nikuache upumzike wa location, au sio?
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Big time.